Ninaahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo na mtii kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano kwa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili.
CAMARTEC ni miongoni mwa taasisi ambazo zinasapoti viwanda, kwa maana yenyewe inafanya tafiti tumizi zinazosababisha uwezekano wa kupatikana kwa viwanda. Kwa hiyo kazi zake zinaweza kugawanywa katika maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ni kufanya utafiti tumizi unaopelekea kupatikana zana bora za kilimo na teknolojia za vijijini kwa matumizi nchini. Lakini eneo la pili ni kuhawilisha teknolojia za kilimo na za vijijini kwa matumizi nchini. Na eneo la tatu ni kufanya majaribio ya zana za kilimo na teknolojia za vijijini kwa lengo la kuwalinda watumiaji dhidi ya teknolojia zisizofaa na dhaifu au zile ambazo hazipo sahihi kwa matumizi nchini.
Nipende kupongeza bodi iliyopita kwanza kwa kazi kubwa iliyofanya kuhakikisha kusimamia kituo hichi na mwenendo mzuri ambao umesababisha mpaka tumeweza kufika katika awamu hii nyingine ambapo bodi hii leo tunaizindua rasmi. Ndugu zangu, dhamana kubwa kwanza, kituo chetu ambacho hichi kituo cha dhana za kilimo na teknolojia vijijini ni muhimu sana. Nchi yetu wananchi wake asilimia kubwa ni wakulima. Ukiangalia upande wa ajira, nchi yetu kitakwimu, watu wengi wanajihusisha katika upande wa kilimo. Maana yake ni kwamba kilimo kisiposimamiwa vizuri, changamoto kubwa ya kiuchumi inakuwa kubwa nchini mwetu. Profesa, ukiwa mtaalamu mbobezi kutoka chuo cha kilimo kinachojulikana katika nchi yetu, umepewa imani kubwa sana na matarajio kwamba usimamizi wako utaendeleza kufanya ile kazi vizuri katika kuhakikisha kwamba kituo chetu hichi kinafanya vizuri. Niwaombe ndugu zangu, hii bodi isiwe business as usual. Tusiwe kama wajumbe wa bodi, tutakutana katika vikao vya bodi, tutajadili biashara imeisha. Bodi hii ikiwezekana ifanye reform kubwa ya kuona CAMARTEC itaendaje na kuwa na sura nyingine tofauti. Upande wa dhana za kilimo ambacho hichi tunajua kwamba wakulima wadogo wadogo tunawategemea nchini mwetu, ambao wengi wakulima wetu wengi ni wakulima wadogo. Sisi lazima tujibu matatizo yao. Kama matatizo majembe ya kulimia, trekta, halos zozote, lakini mashine zingine za kuvunia, za kupalilia, mashine zingine za kupukuchulia, tuna jukumu kubwa sana katika upande wa kilimo. Kwa hiyo bodi kama bodi ina kazi kubwa kuhakikisha kwamba inasimamia kituo hichi, kazi iende vizuri. Na mimi nilikuwa nimepewa dhamana hii ya upande wa Wizara ya Viwanda na Biashara, na matumaini makubwa na mimi.
Pekee kabisa napenda kuchukua fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuniamini na kuniteua kwa mara ya pili kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya CAMARTEC. Mheshimiwa Waziri, kwa niaba yangu binafsi, wajumbe wa bodi, management na watumishi wa CAMARTEC, napenda nitumie nafasi hii kuanza kupongeza Mheshimiwa Waziri kwa kuwateua wajumbe wa bodi ya CAMARTEC, ambapo wengi wao na wateua kwa mara ya pili isipokuwa mmoja ambaye hii ni awamu yake ya kwanza ya uteuzi. Pili, Mheshimiwa Waziri, nawapongeza wajumbe wote wa bodi ya CAMARTEC kwa kuaminiwa na kuteuliwa kwao. Ninatambua kuwa wajumbe mlio wengi mnatumikia wananchi kupitia sekta mbalimbali huko mliko, hivyo ni ukweli usiopingika kuwa tuunganisha nguvu zetu kwa pamoja na uzoefu wenu, hakika sekta ya viwanda nchini itazidi kuimarika. Hongereni na karibuni sana. Mheshimiwa Waziri na mgeni rasmi, nimesimama hapa ili kuhakikisha kuwa yale yote uliyoyasema kupitia hotuba yako leo ambayo yanahusu bodi ya wakurugenzi wa CAMARTEC pamoja na mifano mingine mingi uliotupa, tutayazingatia na kuyafanyia kazi ipasavyo kwa kushirikiana na wizara yako na management ya CAMARTEC.
ili kufikia malengo yaliyokusudiwa. Mheshimiwa Waziri, nina ombi. Ombi ni la bodi pamoja na management. Naomba utupiganie kupata pesa za kuendesha shirika kwa wakati na kulingana na bajeti. Mara nyingi mashirika haya yanapata pesa karibu na mwisho wa mwaka wa fedha kuisha. Sasa hapo inakuwa ni vurugu, hela iliyopo huwezi ukaitumia, unajikuta tena unairudisha, kwa hiyo taasisi inaendelea.
Mheshimiwa Waziri, pia kipekee napenda kumpongeza Profesa Silayo kwa kuaminiwa na kuteuliwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, sababu hii ni mara yake ya pili. Hii inaonyesha ni namna gani alitendea haki nafasi yake kwa kipindi kilichopita. Nakupongeza sana Profesa. Mheshimiwa Waziri na mgeni rasmi, napenda pia kuchukua nafasi hii kuwapongeza wajumbe wa bodi ya CAMARTEC walioteuliwa na wewe mwenyewe, kwa maana umeonyesha namna gani umewaamini, lakini pia wao binafsi wana sifa, ndio maana ukapata na ukafanya maamuzi ya kuwateua wa wajumbe wa bodi hii ya CAMARTEC. Lakini pia napenda kuwapongeza wajumbe wa bodi na wakurugenzi wa bodi iliyopita, kwa sababu pia wamefanya kitu, ndio maana leo hii tumeweza kukutana hapa kwa ajili ya wengine kuendelea, lakini kwa bahati mbaya wengine wamemaliza muda wao. Kwa hivyo pia napenda kuwapongeza sana wajumbe wa bodi iliyopita. Mheshimiwa Waziri, Wizara ya Viwanda na Biashara inatarajia kuwa bodi hii uliyoiteua chini ya mwenyekiti Profesa Valerian Silayo itasimamia kwa ufanisi majukumu ya taasisi hii ikiwemo utafiti, uawilishaji wa teknolojia na majaribio ya uthibitishaji wa zana za kilimo na teknolojia za vijijini. Wote tunafahamu umuhimu wa taasisi hii. Kama ambavyo DG amesema, inatumika pia katika kujaribu mitambo kwa ajili ya kuangalia usalama wa zana za kilimo zinazoingizwa nchini. Miongoni mwa zana za kilimo ambazo wamefanya kazi kubwa ni pamoja na yale matrekta ya Ursus. Mheshimiwa Waziri, unayajua historia yake. Bila hawa labda tusingekuwa tunajua matokeo yake yaliyopo ambayo sasa tunaendelea kuyafanyia kazi, Mheshimiwa Waziri. Lakini pia napenda kuhakikishia kuwa Mheshimiwa Waziri amewaamini sana nyinyi wajumbe wa bodi. Kwa hiyo msimwangushe.